Baba Mtakatifu Francisko tarehe 15 Machi 2023 amemteua katibu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji katika kitengo cha kwanza cha uinjilishaji na Makanisa Mapya mahalia, Askofu Mkuu Fortunatus Nwachukwu wa kanisa la Acquaviva, na ambaye hadi uteuzi huo alikuwa ni mwakilishi wa kudumu wa Vatican katika ofisi za Umoja wa Mataifa na taasisi maalumu huko Geneva na katika Shirika la Biashara Duniani na mwakilishi wa Vatican katika Shirika la Kimataifa la Uhamiaji. Alihitimu katika maandiko matakatifu kutoka taasisi ya kipapa ya kibiblia na kutunukiwa shahada ya pili ya udaktari wa taalimungu katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Urbaniana na sheria za kanisa za kanoni kutoka Chuo Kikuu cha Kipapa cha Mtakatifu Tomasi wa Aquino. Na kwa hiyo Askofu Mkuu Nwachukwu aliingia katika huduma ya kidiplomasia ya Vatikani mnamo mwaka 1994 na kwa miaka mingi baada ya kumaliza masomo yake katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Kanisa kunako mwaka 1962 alihudumu katika ubalozi wa kitume nchini Ghana, Paraguay, Algeria na baadaye katika ofisi za Umoja wa Mataifa na taasisi maalumu huko Geneva. Askofu Mkuu Nwachukwu alihudumu katika kitengo cha pili cha mahusiano na nchi za nje cha sekretarieti ya Vatikani na mnamo mwaka 2007 aliteuliwa kuwa mkuu wake wa itifaki. Tarehe 12 Novemba 2012 Papa mstaafu Benedikto wa 16 alimteua kuwa balozi wa kitume nchini Nikaragua, akirithi nafasi ya Henry Joseph Nowak aliyehamishwa kuwa mkuu wa watawa nchini Sweden na Iceland. Wakati huo huo alipewa hadhi ya uaskofu mkuu katika kanisa la Acquaviva. Kufuatiwa na kuwekwa wakfu wa kiaskofu kulikofanyika tarehe 6 Januari 2013 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro, alianzisha shirika la Fortune Acquaviva lenye lengo la kusaidia mapade wa Nigeria, wanaume na wanawake wa kidini. Mnamo 2017 Papa Francisco alimteua kuwa balozi wa kitume huko Trinidad na Tobago, Antigua na Barbuda, Barbados, Dominica, Jamaika, Watakatifu Kitts na Nevis, Mtakatifu Vincent na Grenadines na Guyana, na pamoja na kuwa mjumbe wa kitume huko Antilles. Mnamo 2018 aliteuliwa kuwa balozi wa Mtakatifu Lucia, Grenada na Bahamas na baadaye Suriname na Belize. Tarehe 17 Desemba 2021 Baba Mtakatifu Francisco akamteua tena kuwa mwakilishi wa kudumu wa Vatican katika ofisi za Umoja wa Mataifa na taasisi maalum huku Geneva na Shirika la Biashara Ulimwenguni na mwakilishi wa Vatikani katika Shirika la Kimataifa la Uhamiaji, nafasi aliyoishikilia hadi uteuzi wake tarehe 15 Machi 2023.